Shindano la Diplomatic Golf limalizika katika viwanja vya Kili Golf jijini Arusha, huku binti AAALAA Somji kutoka jijini Arusha akiibuka mshindi wa shindano hilo kwa ujumla. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Endaenda. Shindano hilo lilokutanisha wachezaji kutoka nchi tofauti ambalo liliandaliwa na taasisi ya Songea Mississippi Somi, huku malengo yakiwa ni kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu katika wilaya ya Songea. Katika shindano hilo, Laizer aliibuka kuwa mshindi katika shindano hilo, na hapa anaeleza jinsi alivyopokea ushindi huo.
Mashindano yalikuwa vizuri sana na shukuru team ya Kili Golf ambayo ime maintain course ilivyo leo. Nimeenjoy sana round yangu, ilikuwa nzuri sana. Nilikuwa nafanya vitu ambaye baba yangu amenifundisha nzuri nzuri kwa golf na leo nimeshinda. Wanawake wote wanaweza kucheza golf na pia golf sio mchezo wa wanaume tu, wanawake wengi wanaweza kucheza.
Kamera Ruvuma TV ikapata nafasi ya kuzungumza na Dr. Damas Ndumbaro ambaye yeye ni mwanzilishi wa shindano la Diplomatic Golf. Hapa anaeleza sababu ya kuandaa shindano hilo.
Tuko katika viwanja vya Kilimanjaro Golf Club hapa Arusha. Tumekuja katika shindano la pili la Diplomatic Golf hapa Tanzania. Shindano la kwanza tulilifanya mwaka jana katika viwanja vya Seacliff kule Zanzibar, na mwaka huu shindano lile la pili tumelifanya hapa Kilimanjaro Golf Club Usa River Arusha. Ni shindano zuri sana, watu zaidi ya 150 wamejitokeza kucheza, achilia mbali makampuni mbalimbali ambayo yamejitokeza kudhamini na kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo imekuwa ni tukio la mafanikio sana katika tasnia ya gofu hapa Tanzania. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwashukuru sana washiriki wote ambao wametoka nchi mbalimbali wamekuja na kushiriki shindano hili. Wapo ambao wametoka Ujerumani, Uingereza, Afrika Kusini, Uholanzi, Sweden, Kenya, Uganda, Malawi na nchi nyingine nyingi tu wapo wamekuja kushiriki hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushiriki wao. Lakini tunawashukuru wadhamini mbalimbali ambao wametokeza kudhamini shindano hili la gofu. Na mnaona sasa ni shindano limekuwa sio tu la kidiplomasia lakini pia la kimataifa kwa sababu nchi nyingi mbalimbali zimeshiriki. Mimi nami nimeshiriki, ndio nimemaliza sasa kucheza mashimo 18. Mchezo ulikuwa mzuri, mzuri sana, wa kufurahisha. Nimekutana na marafiki wapya wengi tu, tumeongea vizuri na tumekubaliana na washiriki wote na wadhamini wote kwamba mwakani tena tutafanya Diplomatic Golf ya tatu katika viwanja hivi vya Kilimanjaro Golf Course.
Nao baadhi ya washiriki wa shindano wametoa maoni yao kuhusiana na shindano hilo pamoja na mchezo wa gofu hapa Tanzania.
Naitwa Vicky Elias, ni mchezaji wa golf kutoka Lugalo Golf Club. Nimekuja kushiriki mashindano haya ya Diplomatic. Kiukweli mashindano ni mazuri, watu wengi wamejitokeza, uwanja ni mzuri na nafurahi, nimefurahia mchezo wangu, nimecheza sio mbaya sana na sio nzuri sana, na mwisho wa siku namshukuru Mungu kwa sababu nimefurahia mchezo, na nawashukuru pia wadhamini waliojitokeza, kila kitu kipo sawa.
My name's Nicole Menchen. It was tough today. I think it was a mix of good holes and bad holes. It got hot, so it started off nice and cool. I think that helped with the concentration, but finishing was quite tough. But overall, very enjoyable. The course was in spectacular condition. The greens were very fast, so a really, really fun day.
Jina naitwa Josephine Njoroge. Mimi ni Mkenya, ni mjakazi wa Dar es Salaam, nafanya kazi na DHL. Kusema ukweli ina umuhimu wake kwamba ukicheza unashindana na wewe binafsi kwanza. Ulicheza aje jana, umejifunza nini, ni kipi unachotaka ku achieve kwa hiyo tournament ama kwa hiyo mchezo. Kuna pia urafiki ndani ya course, unaweza kukutana na watu wengi, ukiwa mwanabiashara pia unaweza kutana na watu wengi sana wa kibiashara, ukitaka kujua nini kinachotendeka, either politics ama chochote nchini, basi mchezo wa golf unaleta watu tofauti sana.
Tufuate Instagram, Twitter, Facebook kwa jina la Ruvuma TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Ruvuma TV.